Mkuu wa wilaya ya Hanang' Janet Mayanja amepiga marufuku wananchi wa kata ya Laganga kusitisha mara moja mpango wao wa kuitisha lambalamba waganga wa kienyeji kwa lengo la kubaini wachawi nyumba kwa nyumba, kwani ni kinyume na sheria za nchi na kupelekea uvunjifu wa amani. DC Mayanja amesema kibali walichoomba wananchi hao kimekataliwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kuitisha lambalamba ni kosa la jinai, ni uvunjifu wa amani, huku kila mmoja akipaswa kubaki na imani yake, huku akisema kwamba yeye ametimiza wajibu wake kwa kuwaelimisha wananchi hao na jambo lililobaki hivi sasa ni sheria kufuata mkondo wake, huku akisema wapo waliokuja hapo wakiwa wanahirizi, lakini wapo wengine ambao wapo wamechanjwa chale, lakini hakuna hata mmoja ambaye amemuuliza mwenzake, hivyo kila mmoja anapaswa kubaki kwa imani yake bila kuwepo kwa uvunjifu wa amani. Ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, naitwa Charles Mangwe.
Mimi nimekuja hapa Laganga, nimekuja kuwaambia kibali mlichokiomba cha kuitisha lambalamba kimekataliwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuitisha lambalamba ni kosa la jinai, ni uvunjifu wa amani. Kila mmoja aibaki kwa imani yake, kila mmoja ajilinde kwa imani yake. Na kuanzia leo vikao vyote vitakavyoendelea kwa ajili ya lambalamba, wale viongozi, sheria itachukua mkondo wake. OCD huko hapa. Mimi nimekuja kuwaelimisha, nimeanza kufanya kikao cha ndani, na wiki iliyopita pia nilikutana na wazee ofisini kwangu, nikawaambia, nikawaandikia na barua kwamba kibali kimekataliwa. Nikasikia barua ilivyosomwa, nyinyi mkasema bado mnataka lambalamba. Leo mimi nilikuja kuwaelimisha. Kwa mimi leo nimetimiza wajibu wangu wa kuwaelimisha. Ila wale ambao hawatasikia elimu hii ambayo tumeitoa leo, wale watakaokuwa wanaendelea kutaka kuvunja sheria, sheria itachukua mkondo wake. Na sheria ikichukua mkondo wake inabaki jambo la mtu mmoja mmoja. Msiige mambo ya makundi makundi haya. Madhara hapa yakijitokea, baba ukifanya hivyo vitendo, unamhangaisha mke wako na watoto wako, kukupelekea chakula polisi. Unaweza ukafungwa kama wale wa Ilbadau walivyofungwa. Nyinyi mna ndugu zenu Ilbadau, muwaulize madhara ya lambalamba aliyojitokeza kule ni yapi, muweze kujifunza. Mnaweza mkakubaliana kuvunja sheria kwa makundi, kwa pamoja hivi, sawa, lakini madhara yakijitokeza unaathirika wewe mwenyewe. Yaani hapa mnaweza mkaambizana lazima lambalamba waje. Askari wakija watakamata watu wanne watano, wale wengine usikute hawatakamatwa. Wale watano wanaanza kuhangaika wao na familia zao. Kwa nini muhangaike kwenye mambo ya watu? Kwa nini msihangaike mambo ya kwenu binafsi? Na wakataza mambo ya lambalamba, sio mimi DC ndo ninakataza lambalamba. Kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hairuhusiwi kufanya mambo hayo ya kuagua, mambo ya uchawi, kwa kuwa yanaleta uvunjifu wa amani. Kila mmoja afanye kwa imani yake, kwa namna alivyozoea. Ndio maana hapa kuna wengine wanachale, hakuna anayemuuliza mwenzake hiyo chale ya nini. Kuna wengine hapo wamekuja na ilizi ni za kwao binafsi. Kila mmoja ajilinde yeye mwenyewe, msifuate mambo ya mkumbo.